Tulikugusia awali kuhusu kumjenga msichana kifikra, na tunao hapa wageni ambao wameandaa kongamano linaloenda kumwinua msichana kifikra, kiafya, lakini pia kiuchumi. Tunaye hapa Zauja Mohammed, huyu ni mkurugenzi wa Nuru Yetu Foundation, lakini pia ndiyo mwandaaji mkuu wa kongamano la Girls Round Table. Karibu sana Zauja.
Asante sana.
Na pia tunaye Benard Mpangala, huyu ni afisa mahusiano kutoka Nuru Yetu Foundation. Karibu sana Benard.
Asante sana.
Habari ya Girls Round Table, Zauja?
Naam, Girls Round Table ni kongamano ambalo tulilianza mwaka 2020.
Sawa.
Lengo ilikuwa tunamwandaa msichana au binti kwa mwaka 2021 atambue afya yake, ajue na umuhimu wa kujitolea, aweze kufahamu pia masuala ya ukatili. Nakumbuka tulianza na kina Baby Kabae, Dr. Isaac Maro, Binti Mfalme, Petrida. Hawa public figures kila mmoja anakuwa anabeba mada yake husika kutokana na jinsi anachokifanya au ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake. So na kila mwaka tunafanya mara mbili, kila mwezi wa 4 na mwezi wa 12.
Sawa sawa.
Na katika kila awamu tunafanya tunakuwa na theme tofauti.
Okay.
So far mwaka jana mzima tulisimamia kwenye masuala ya afya, ambapo wasichana walikuwa wanapatiwa elimu ya afya ya uzazi, mambo ya hedhi salama, afya ya akili, saratani pia tuligusia, ambapo saratani tulifanya mwaka huu chuo cha Dar es Salaam.
Okay.
Saratani ya matiti na mlango wa kizazi kwa wasichana tulishirikiana na Ocean Road, ambapo walikuja wakatoa elimu pia wakafanya na screening, vipimo.
Okay. Sawa sawa.
Lakini hatuishii hivyo tu, tunakuwa pia na panel, ambayo panel yenyewe pia inategemea na theme husika. Kwa mfano mwezi wa 6 panel yetu ilikuwa na mtu ambaye amepitia tatizo la afya ya akili, mtu ambaye amezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mtu ambaye ni anafanya kazi za kijamii kuhusiana na masuala mazima ya hedhi salama. Kwa hiyo tunajaribu kuchanganya figures mbalimbali, japokuwa tuna advocate kwenye afya, lakini panelist lazima tuwe na watu ambao wameshapitia situation husika.
Sasa Zauja, hayo ambayo unatuambia ni vile ambavyo vinafanyika kwenye event husika.
Naam. Yes.
Pengine nini ambacho ni mzizi wa kufanya vitu hivi? Kitu gani ambacho mlikiona gap lake lipo katika jamii?
Okay. Unajua katika jamii yetu msichana kama msichana ana changamoto ya kifedha, pia ana changamoto ya afya.
Sawa.
Sasa sisi tukaona ni ngumu kumfikia msichana mmoja mmoja. Kwa nini tusiwakutanishe na watu ambao wanafanya vitu hivyo au watu ambao wamepitia vitu kama hivyo? Mtu anaweza akampatia pesa, vipi afya yake? Anaitambua afya yake? Mtu anaweza kuwa anamuelimisha afya, lakini huwezi jua kwa nini amepata tatizo fulani, labda kwa sababu hana pesa. So unamsaidia vipi kiuchumi? Uchumi uendane na afya.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kumpata msichana mmoja mmoja ni changamoto. Kwa hiyo tukaona tuwakusanye sehemu moja, wapatiwe hizi mentorship, wapatiwe, na of course msichana akija aondoke bure, atapata elimu, atapata mentors, wengine wanapata ajira, wengine wanapata mikopo ya biashara, wengine wanapata ufadhili.
Sahihi.
Kwa hiyo ni continuous, na sisi tunakuwa tunawafuatilia. Wengine wanapata nafasi za kuongoza mavyuoni, inawajengea confidence, wengine wanakuza vipaji vyao.
Sawa sawa.
Mostly tumekuwa tunavyofanya hizi series tunakuwa na hawa wasichana ambao wanakuja wanatupa burudani, wengine wanafanya poem. Akisema historia yake, mimi nipata confidence kupitia hizi Girls Round Table, kwa sababu nakutana na watu ambao wana situation kama yangu, so wanavyo open up na mimi nakuwa napata kitu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, Benard.
Sawa, na mimi nataka nigeuke kwa Benard.
Nimekwambia tu kwamba nenda kwa Benard sasa.
Yeah.
Tuko kwenye Girls Round Table ila yanawahusu.
Hakika.
Yeah.
Sio kidogo, na ndio maana Benard yupo.
Yeah.
Sawa.
Kwanza nakupa hongera sana kwa kuwepo kwenye
Na wewe upo.
Asante sana.
Na wewe upo.
kuratibu hii Girls Round Table.
Asante sana.
Na mimi nipo.
Na nilisikia kwamba ana watoto watatu. Kwa hiyo pia inamuhusu.
Au sio?
Sana.
Utajiri wangu huo bwana.
Ana watoto wanne, ana watoto wanne.
Na watoto wanne, utajiri wangu huo bwana.
Wanne, yeah. Kabisa. Wanasema ukiwa na watoto wa kike wengi ni unanyota utajiri.
Vizuri sana. Na sinaonekana. Okay Benard. Kwa mwaka mara nne taasisi yenu inafanya tukio hili.
Mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili of course.
Mara mbili.
Si haba kwa kila mwaka. Ni kwa namna gani Girls Round Table imeijenga taasisi yenu kupitia kwanza matukio haya tu ya kuandaa kongamano hili la Girls Round Table?
Kama alivyosema mkurugenzi, unajua siku zote mnavyoanza mwanzo huwa unakuwa mgumu.
Ndio.
Tulianza tukiwa na challenge tofauti tofauti tulizozipitia, lakini kadri tunavyozidi kufanya ndivyo ambavyo tumekuwa tukipata response kubwa zaidi, na kinachotufanya kila siku tuzidi kuifanya kwa upya na kwa ubora zaidi ni mwitikio wa hawa wasichana, lakini pia matokeo baada ya kupata fursa ya kushiriki Girls Round Table. Wengi kama alivyosema mkurugenzi, moja kati ya kitu ambacho mimi naamini, ukiwa maybe unasomea kitu fulani, unatakiwa kuwa around na wale watu ambao wanafanya hiyo field ambayo uko nayo, na sisi tumekuwa tukiinvolve watu ambao wana field tofauti tofauti, ambao hawa kazi yao ni kuja kutoa kuwa inspire wasichana, lakini pale utapata connection za watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo sisi tunajivunia, kwa sababu moja kati ya mafanikio ambayo tunatamani kuyafikia kila siku ni kuona wasichana wakiimprove katika sekta zao, na pale tunawakutanisha na watu ambao wanaweza wakawapa direction, wakawapa knowledge ya kwamba ukipita hapa, ukifanya hivi, ukifanya hivi, basi utakuwa kama mimi au zaidi ya mimi nilivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pamoja na hayo, kwenye maandalizi mnawapata wapi hawa wasichana ambao ndio wanaoenda kupewa elimu?
Swali zuri sana. Moja kati ya vitu ambavyo tunafanya, kwanza kuna wale ambao walikuwa wanashiriki tangia Girls Round Table awamu ya kwanza.
Inaanza.
Kwa hiyo wale opportunity yao ni kubwa zaidi, kwa sababu kila siku maarifa unatakiwa kuwa nayo, na kila siku kuna maarifa mapya ambayo unaweza ukayapata. Kwa hiyo wale huwa kama wana muda basi huwa wanashiriki, lakini kwa hawa wengine kitu ambacho tunakifanya ni kwamba moja, utayari wa msichana mwenyewe, kwa sababu unaweza ukatangaza hichi kitu lakini asiwe tayari.
Ndio.
Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba kama unahitaji kushiriki unawasiliana nasi, and then sisi tunakwambia kwamba programu yetu ina kitu ambacho kinafanya na kinawashirikisha mabinti. Kwa hiyo kipi ambacho hasa wewe kimekuinfluence kwa wewe kuja na kutaka kushiriki, kwa sababu inawezekana kuna makongamano tofauti, lakini umechagua Girls Round Table. Kwa hiyo mtu the way anavyoelezea, unaona kabisa kwamba ana kitu ambacho tukimshika mkono na kusema kwamba twende ukapate knowledge ya vitu tofauti tofauti, basi huyu msichana atafika mahali fulani. Kwa hiyo tunapata room pia ya kuzungumza nao kwanza. Anakuja tunaongea naye. Kuna wengine wanatoa historia yao kwamba bana, mimi nafanya kitu fulani lakini napitia changamoto fulani, napitia hiki na hiki. Kwa hiyo tunamnyanyua kwa namna hiyo kwamba njoo ushiriki, unaona. Kwa hiyo wengine ni wasichana wa vyuo kama alivyosema, huwa tunaendaga vyuoni pia. Kwa hiyo kama kuna challenge yoyote, watu ambao tumewaweka kwa ajili ya kuorganize Girls Round Table chuoni huwa wanatafuta wale mabinti ambao wanaamini kwa upande wao hawa wanaweza wakaja na wakapata hii elimu ikawasaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Zauja, ni kwa namna gani hawa mabinti, hawa wasichana sasa wanapokea haya mafunzo mnayoyatoa na wanayatekeleza?
Naam. Okay.
Kwa maana nyingine, mnahakikisha vipi elimu mnayoitoa katika jamii hasa kwa hawa mabinti haipotei?
Kama nilivyokuambia, kwanza tuna WhatsApp group. Ile WhatsApp group inatusaidia kutupa feedback kwa sababu pia tunakuwa na session kila Jumapili.
Okay.
Yes, tunakuwa tuna invite wageni au wale ambao wamekuwa wakihudhuria, wanatoa testimony zao na mambo yanavyokwenda kwa upande wao. Kama ana biashara anasema anafanyika wapi, na kwa hiyo tunakuwa tuna follow up back to back.
Okay. Okay.
Yes.
Na tathmini ya matokeo ya mnayoyafanya haya yapoje?
Ndio. Kwa kweli matokeo ni mazuri kwa sababu kila season tunayofanya mwitikio ni mkubwa sana. Tulianza na watu 20, wanakuja 40, next year wanakuja 60, wanakuja 70, wanakuja 100.
Okay.
Kwa hiyo the more we do, the more they come. Kwa hiyo unaona kabisa tuna mabalozi wazuri. Unajua kitu kizuri kwamba wasichana ambao tunafanya nao sisi au ambao wanakuja kutoka kwenye jamii. Kwa hiyo wale wanaenda kuwa mabalozi, wataambia wenzao, wataambia marafiki zao, wataambia wanafunzi wenzao. Shangaa watu wanakuja.
Okay.
Yes.
Yawezekana wakaja wengi lakini yale mapokeo sasa katika Kile walichokipata katika kongamano? Ndio namaanisha kwamba matokeo yapoje?
Okay. Matokeo ni mazuri kwa sababu tuna wasichana wengi sana ambao wameanzisha biashara kupitia hizi event. Kuna wasichana ambao wamepata ajira kupitia hizi event. Kuna wasichana ambao wamepata mentors kupitia event, na ni nzuri kwamba wanatupa taarifa.
Okay.
Asante fulani ni mentor wangu, na sisi tunamjua yule mentor anakuwa wanafatana kwa muda mrefu mpaka anakuwa amefikia hatua fulani. Mfano mzuri mwingine, tulikuwa na mwanafunzi mmoja alikuwa anasoma Iringa.
Ndio.
Alipokuja kwenye Girls Round Table, bahati nzuri alipata sponsor ambaye akampa mtaji wa kufanya biashara. Kwa hiyo alipoenda Iringa akafungua Blaza Store na akawa anatupa mrejesho. Yes. Kwa hiyo ni product yetu tunasema.
Hongera.
Nimefika Iringa mwaka huu, ilikuwa si mwezi wa sita, mwezi wa saba mwanzoni. Nimekutana na Blazer Store moja tu Iringa, pale Iringa mjini. Bila shaka ndio hiyo.
Ndio hiyo ni?
Bila shaka ndio hiyo.
Bila shaka. Ndio.
Lakini kwa kuongezea kwako hapo, kama ulivyosema wasichana wanaweza kawa wengi, si ndio?
Ndio.
Lakini sisi tuna, kama nilivyosema mwanzoni, uliniuliza tunawapata vipi? Unajua the way unavyoongea na mtu unajua kabisa huyu nikimshika mkono hapa nikampa hii knowledge, kuna kitu atafanya katika jamii yake na kitamkomboa yeye. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna watu wamepata ajira, kuna watu ambao sisi pia tunafanya nao kazi mpaka sasa hivi ambao wapo katika crew yetu, lakini ni zao la GRT, Girls Round Table.
Yeah, kama hii event tunaifanya Jumamosi, tumeweza kuinua kipaji cha mtu ambaye amekuwa akihudhuria.
Sawa sawa.
Martina, yeye sasa hivi ni host wetu, anafanya panel, ana moderate vizuri. Tulimjuaje? Kupitia Girls Round Table. Anakuwa anakodishwa sehemu, anaendesha shughuli, ameweza pia kufungua biashara yake, anatengeneza keki. Kwa hiyo tunaona tunapata mrejesho mzuri.
Wanavyoendelea kukua.
Yes.
Yeah.
Okay.
Pengine kuna mtu anawatazama sasa hivi na anafikiria ninyi bado ni vijana. Pengine ninyi bado mnahitaji kuinuka, mnahitaji kufahamika zaidi, mnahitaji kufanya kufikia malengo yenu na ninyi.
Ndio. Ndio.
Imekuwaje mmefikiria kuwainua wengine ikiwa na ninyi bado mko kwenye safari ya kuinuka?
Okay, mi naweza nikaijibu. Wakati nakuwa kuwa napata elimu, kuna headmaster wangu mmoja aliniambia, mpaka leo naishi nayo, mafanikio sio pesa ambazo uko nazo benki,
Ndio.
Kabisa.
sio magari ambayo unamiliki, sio nyumba ambazo unamiliki, lakini umefanikisha wangapi kufikia mafanikio yao.
Okay.
Okay.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo inawezekana mimi leo nikawa sina kiasi kikubwa cha pesa cha kukupa wewe, lakini ninaweza nikamkutanisha na wewe ambaye au namponda ambaye
Na Mponda.
Nimekubali.
akafanya tasnia yake labda ya habari kufika juu zaidi.
Sasa
Kwa hiyo kwa sisi tunaamini kwamba mafanikio ni kufanikisha wengine kufanikiwa pia.
Girls Round Table ya Disemba ni Jumamosi.
Ndio.
Jumamosi Disemba 14.
Ndio.
Mambo yatakuwaje na ni kina nani ambao public figures tunaoenda kushare stories zetu?
Okay, atakuwepo Kelvin Kibenje.
Calvin?
Kelvin Kibenje.
Okay.
Yeye ni mtaalamu sana mambo ya machimbo, elimu ya fedha na mambo ya mikopo.
Okay.
Pia tutakuwa na Rose D Makeup, yeye ni anapamba watu, yaani ana historia yake ambayo ni nzuri jinsi alivyoanza mpaka alipofika.
Sasa.
Then tuna Dahu.
Sasa.
Dahu ni mtangazaji lakini pia anafanya biashara ya kuuza kanga. Tuna Imani Luvanga, huyu mtangazaji wa Crown. Wengine ni wadogo wadogo kama Monica Mkama, yeye anakuja kama panelist, alikuwa mhudhuriaji mzuri wa Girls Round Table. This time anakuja sasa kuongea jinsi alivyoanza na namna ambavyo ameweza kufungua biashara yake ya juice. Ni product yetu pia maana Monica. So ya wengine ni watu ambao wanafanya digit. Tunataka tuangalie pia masuala ya digital kwenye biashara, how does it relate?
Ndio.
Unaona sasa hivi dunia inaenda kidijitali zaidi. Kwa hiyo tuna watu kama hao. Pia tutakuwa na mtu kutoka BOT atatupa elimu ya fedha na nidhamu ya fedha na vitu kama hivyo, sababu biashara lazima iende na elimu ya fedha. Unaweza kuwa unafanya biashara lakini end of the day ukiangalia mauzo hakuna faida yoyote. Sababu gani?
Sasa.
Elimu ya fedha watu wanakuwa wameikosa. Yes.
Okay.
Sijaona mtu ambaye anaenda kumuinua mwana msichana kifikra hapa. Mtu wa saikolojia labda.
Okay, unajua psychology na play part almost same zote. Yaani huwezi leo ukamwambia mtu masuala ya elimu ya fedha bila kumuimarisha katika saikolojia.
Yeah.
Okay.
So yule ambaye anakuja kutoa knowledge ya elimu ya fedha It means atakuimarisha wewe hata kisaikolojia kwamba how unatakiwa kutumia pesa yako kwenye manunuzi, matumizi, hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Tunashirikije?
Hicho ndo kikubwa, namna gani wanashiriki
Okay.
Kuna wengine pia elimu tulizonazo hazitutoshi, lakini tunaendelea pia kujifunza kila siku.
au tunashiriki. Naam. Hakika.
Tunatamani kushiriki.
Ndio, wanawasiliana na sisi nambari za simu 0717080424. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram Nuru Yetu Foundation, Facebook Nuru Yetu Foundation, Twitter hapo ni X Nuru Yetu Foundation, LinkedIn Nuru Yetu Foundation. Yes.
Okay, huko kote wanapata taarifa zetu.
Ndio.
Yeah.
Usahau pia kutufuatilia sisi kupitia Azam TV TZ, UTV TZ, Azam TV Burudani, Azam TV Sports. Mengi utayapata huko ya ambayo tumekuwekea, na burudani ni kwa wote, au sio?
Hakika burudani ni kwa wote.
Sasa
Zauja, hutamani kumwona Jafari Mponda siku hiyo?
Naam. Karibu sana. Tuna special seats kwa wakaka.
Bernard, hutamani kumwona Balkis pia?
Tunatamani.
Kabisa natamani.
Nataka tuombe mwaliko jamani.
Kuna watu ambao getini hawezi kuzuiliwa.
Okay.
Yaani nyie VVIP.
Bwana, basi
VVIP.
Yeah.
mwaliko wako, ombi lako la mwaliko limepokelewa.
mmemaliza. Sawa.
Ombi lako la mwaliko limepokelewa. Sasa sisi tuwashukuru sana kwa kuwa nasi hapa, na hakika tuwapongeze, kazi ni nzuri, kutoa hamasa ni jambo kubwa. Mimi nikialikwa sehemu kama hizo kwenda kushare ili kumhamasisha mtu, huwa napata tabu kuangalia ni sehemu gani ya historia yangu nichukue, kwa sababu naona kuna vitu vingi ambavyo nakuwa nimevipitia na vyote ni funzo kwa jamii. Kwa hivyo ambao mna watayarisha pia kwenda kupokea, wanapata kazi kubwa sana ya kwenda kusikiliza, lakini ninyi pia mnapata kazi kubwa ya kwenda kuangalia ni nani anayekuja kushare story yake pamoja na jamii. Hivyo ni kazi kubwa sana ambayo mnaifanya. Hongereni sana, lakini niwakumbushe tu kuwa mnawakumbuka watoto wa kike, msiwasahau watoto wa kiume.
Asante sana.